And tonight, our conversation on Sunday Express, we're going to be looking at the role that the church is playing, especially when it comes to building capacity among the youth, with a key focus on education. So do keep it right here as we discuss those matters. Now, still on matters security, leaders in Baringo have called for an end to banditry in the strife-torn region, a day after a chief was killed in Chebilat, Tiaty constituency. Speaking during an inter-denominational prayer in Chemolingot, attended by Head of Public Service Felix Koskei, the leaders urged for peace, or rather called for peace in areas prone to banditry.
Sunday morning at Michuki Grounds in Chemolingot, Baringo County, several leaders, among them the head of public service, Felix Koskei, attended an interdenominational prayer service. The leaders condemned the killing of area chief Victor Sebei while on a mission to recover stolen goats. County legislators decried banditry, saying it had stalled development in the county.
Wakati president alikuwa Chemolingot walikuwa wanasumbua hapa. Leo juzi tu mkuu wa Head of Public Service alipokuja, unapata watu wameanza kuuliwa. Tulikuwa tumepata amani kwa siku chache. Na naomba kila mtu, kama unajua mtu ako na risasi nyumbani na bunduki, huyo sio mtu anachungia hiyo bunduki ya kupika ugali, hiyo ni adui ya maendeleo.
Watu wa Tiaty aliwachagua ili tuwasaidie. Mimi sitaki kila wakati tunalia ya kuwa watu wajasoma, na wale wamesoma kazi yao ni nini? Pelekeni watu waende shule, tuamshe kila mtu aende shule. Ile kitu naomba, hakuna mtu atatoka huko nje kukuja kuambia nyinyi mkae hivi. Charity begins at home.
Koskei emphasized the importance of peace in fostering development.
Lengo yetu ya hii serikali sana sana, na rais ndio amesisitiza na amenituma na amekuja hapa mara mingi, anataka kuona ya kwamba tuko na amani Tiaty, tuko na amani North Rift, ili tupate maendeleo kama sehemu zingine za nchi hii. Amani ndio itafungua kila kitu.
He stated that the government will not relent in the war against banditry. Kasi Chandamasha, Sunday Express.